Ametoka kule Ethiopia.
For the last 13 years, I serve God.
Amekuwa katika huduma kwa miaka 13
I have more experiences
na amepata tajriba kiasi
from young age to this I serve God.
kuanzia akiwa na umri mdogo mpaka saa hii hapo amefika.
So I plant almost 8 churches
Amekuwa mwanzilishi wa makanisa na ambayo anasimamia ni makanisa 8,
by the head of his church in Addis Ababa.
na kanisa lao kubwa liko pale mji wa Addis Ababa.
All of you welcome Addis Ababa.
Na nyinyi nyote mnakaribishwa pale Addis Ababa, Ethiopia.
Hallelujah.
Haleluya.
I have 2 daughters.
Ana mabinti wawili,
I have 1 wife.
lakini mke mmoja, sio wawili, mke ni mmoja.
Not two. One. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So my inviter is Pastor Tito.
Alikaribishwa na mchungaji Tito na anamshukuru mchungaji Tito,
I thank you, Pastor Tito, and congregation. I believe all of I thank you.
na hata nyinyi nyote pia ninawashukuru.
Chairman and Reverend, bless you.
Chairman, Reverend, nawashukuru sana.
I thank God for this good opportunity.
Na ninashukuru Mungu sana ni kwa sababu ya nafasi hii njema,
This door open from God.
kwa sababu huu ni mlango ambao umefunguliwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, immediately for the time we sent in the teaching.
Na kwa hivyo tunaingia kwa mafundisho moja kwa moja.
Okay. Okay.
Yeah.
Just stay and preach.
Okay. Okay.
You first.
Anasema tuwanenee tukiwa tunaongeleshana tukiwa tumeketi, kwa sababu leo ni siku.
Sorry. Today is a couple day. Hallelujah. I have an office at Addis Ababa in the council office.
Ana ofisi pale Addis Ababa ya ushauri.
I serve in marriage
Yeye ni mshauri wa ndoa, marriage counselor.
and couple process problem, and I solve by the word of God and the counseling office, my counseling office.
Yeye katika mafundisho anawaelekeza wanandoa na kutafuta utatuzi wa matatizo ambayo yanakabili wanandoa.
So I preach more couples in Ethiopia.
Kwa hivyo anapata kishauri wanandoa sana sana pale Addis Ababa.
By one year, minimum 2 times, we prepared the couples program at Addis Ababa.
Huwa wanatayarisha mafundisho na programu ya kuelekeza, na yanakuwa ni mafunzo wakati mwingine mara moja kwa mwaka ama mara mbili.
That couple program included
Na hiyo programu ya kuwafundisha wanandoa inakuwa
and husband
nayo inakuwa ni ya kuhudhuriwa na mke na mume,
and good teaching
na inakuwa ni mafundisho mazuri,
and a candle night
na inaendelea na inakuwa kwa muda,
and restoration the covenant.
na inasaidia wanandoa kurejelea uhusiano mzuri wa awali.
So today I share a few training for you.
Na leo ningependa tushiriki mafundisho kidogo yale ambayo huwa tunafanya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
First of all, I ask, excuse me, couple stay.
Kwanza kabisa niulize, kama kuna wale ambao ni couple wanaweza kuwa pamoja.
Wenyewe, and who are not couples, they just run out.
Come, mama. Yes.
Haleluya.
The absent husband or wife, excuse me.
Yule mume ama mke ambaye labda hakuja ukajipata ukiwa peke yako, sasa bado hata naye pia tunamuia radhi.
I believe God addressed me by anyway.
Sasa wewe si
No.
Na wewe kama wako hayuko hapa, kuna mahali yako.
Hallelujah.
Kwa hivyo bado ujihisi vizuri ukiwa hapa.
Touch your wife and your husband and say,
Mshike mke wako au mume wako, mwambie ninakupenda.
see you at the eyes.
Mwangalie machoni. Na mshike mkono,
This is the couple course program.
Haya ni mafundisho ya wanandoa.
Hallelujah. The last, as the teaching last, they have a few joking play.
Wakati mwingine huwa kuna michezo ya kuchezwa katika mafundisho,
Now I start the word of God.
lakini ninaanzia kwa neno la Mungu.
Pray, Steve, for this word of God.
Acheni tuombe kwa sababu ya neno la Mungu.
Short prayer.
Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako kukushukuru na kukuambia asante, hata ni kwa sababu ya kipindi hiki cha kusikia neno lako. Tunaomba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Say amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
God is the organizer of marriage. The first.
Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
The organizer of marriage is what? God.
Yaani mwanzilishi wa ndoa ni nani? Ni Mungu.
No Satan, no the Kenyan or Ethiopian government, only God.
Sio shetani, sio serikali ya Kenya na si serikali ya Ethiopia, ni Mungu.
The originator of marriage, honor God.
Yule ambaye ni mwenye ndoa na mwanzilishi halisi ni Mungu.
In the world,
Katika dunia
many have founded large institution in the world.
watu wameanzisha taasisi nyingi duniani.
For example, World Vision, UNESCO, United Nations, and
Utasikia kuna World Vision, kuna ile inaitwa UNESCO, kuna ile inaitwa UN, United Nations, unasikia kuna African Union,
Africa Union. But no one can compete with marriage, which is God's institution.
lakini hakuna taasisi yoyote ambayo imeanzishwa ambayo inaweza pita hii ya ndoa.
It's true.
Na hapo mtakubaliana na mimi.
Amen. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
God created first, Genesis, Adam and Eve.
Katika kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu akimuumba Adamu na Hawa,
For the single, it is not a good for him.
kwa sababu aliutazama akasema sio vizuri kwa Adamu kukaa peke yake.
God says,
Mungu akasema
single, it is not good.
si vyema mtu akae peke yake, isiyo vyema,
It is not good. Especially for servants, for church leaders and pastors, and it's not good.
hasa kwa mtumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, sio vyema
But to be alone.
kwa mtu kuwa peke yake.
We read Genesis 2:18.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
2:18.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 18.
Right.
Mstari wa 18 neno linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Men are not good without woman.
Mwanaume hawi kamili bila kuwa na mke.
Say, without you, I am not good. Say.
Sasa mwambie mwenzako, bila wewe sifai.
Hallelujah. Yeah, it's true.
Mwambie bila wewe mimi sifai.
It's not me, it's God says.
Na huyo ni Mungu anasema hivyo.
Without she, you are not good.
Ũguo ũramuona hivyo unavyomuona, bila yeye,
Without your husband, you are not good. Okay?
bila kuwa na mume wako haukufai.
Yeah. Imagine for a moment that the world belonged only to men.
Hebu fikiria kwa dakika kidogo, ufikirie kama dunia ingekuwa na wanaume peke yake.
The world was becoming a battlefield.
Dunia ingekuwa uwanja wa vita.
So the existence of woman
Kwa hivyo kuwapo kwa wanawake au mwanamke
has affirmed the world and they deserve respect.
sasa kumefanya ulimwengu ukae vizuri na uwe na heshima.
Hallelujah.
Haleluya.
If there is a good family, there will always be a good church.
Na kama kutakuwa na familia nzuri, hata kanisa litakuwa nzuri.
God established by good family, a good church.
Akianzisha wakati Mungu alipopangia kuwe na familia nzuri, alijua kukiwa na familia nzuri hata kanisa tutakuwa na kanisa nzuri.
From Papa, from Reverend, from Pastor to
Ukianzia kuanzia mwenye cheo cha juu, kuanzia reverend hivyo wachungaji na kwenda hivyo.
members, a good family they have.
Wakiwa wote watakuwa na familia ambazo zimesimama,
God establish a good church by that family.
hizo familia bado zitaweza kuendeleza na kuanzilisha kama kanisa mazuri.
Hallelujah. If there is a good family, there will always be a good church.
Na kama kutakuwa na familia nzuri, kanisa litakuwa ni bora.
God always governs the world through a good family.
Mungu huwa anatawala hata dunia kupitia kwa familia nzuri.
In this earth, God protect and He leads by the good family.
Wakati anapotoa mwelekeo na kuelekeza, huwa anatumia kielelezo cha familia.
For example, Adam and Eve.
Kama kwa mfano Adamu na Hawa.
You remember the Genesis 2:7 and 2:18, the palace life.
Ukiangalia pale katika kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 2,
You Adam protect the palace and lead the nature, says God.
unapata ya kwamba Adamu alipewa jukumu la kutunza mpaka mazingira na vitu vyote vilivyokuwa pale.
So God governed in the world. Adam is leads in the earth.
Kwa hivyo katika kutawala ulimwengu unapata Adamu alipewa hilo jukumu.
From the sin, Adam and Eve is a good family.
Adamu alikuwa anatarajiwa awe na familia nzuri,
So by this good family, God leads earth.
na ni kupitia kwa familia nzuri ambapo Mungu hutoa mwongozo na mwelekeo.
Hallelujah. We read Genesis 2:7 and 2:18.
Haleluya. Genesis 2 verse 7. Tunatazama maandiko katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 na 8. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Hallelujah.
Haleluya.
So these families lead in the earth.
Sasa hii familia iliwekwa hapa duniani,
The second good families example,
na familia nyingine nzuri ambayo tutaona mfano, tunamuona Nuhu na familia yake.
Noah and his family. Genesis 6:8.
Na ukitazama hapo utaona ni katika kitabu cha Mwanzo 6:8.
God says, Noah, you have favor by me.
Naye Mungu akasema, Noa, umepata kukubalika machoni pangu.
So the world is destroyed,
Dunia itaangamizwa,
but I keep your family, says God.
lakini Mungu akamwahidi ya kwamba ataokoa familia yake.
Because after destroyed the earth, after that he run the earth, this family.
Sasa hata baada ya kuangamiza ulimwengu bado alitumia familia hii mpya ya Noa bado kuanzisha ulimwengu tena.
Read 6:8.
Katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Yes.
Yes.
The other families, good family.
Mwingine wa familia nzuri,
God leads church and earth, good family, Abraham and families.
tutaona familia ya Abrahamu na mkewe Sara.
Sarah. Genesis 12:1.
Katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza,
Read this.
Genesis 12 verse 1. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes. This family start to the new generation, the new people.
Yaani sasa hapa unaona hii familia Mungu akiiambia mwenende muanzishe, yani sasa ni kama anawapa mwanzo mpya.
You remember Jesus' family came from this tribe of Judah,
Na mtakumbuka hata familia ya Yesu ilikuja katika huu uzao wa Yuda,
one of the son of Jacob.
na mmoja ambaye alikuwa ni mzao wa Yakobo.
Joseph and Mary is from this line.
Ukiangalia Joseph na Mariam walitokea katika uzao huu.
New Testament in Luke 1:27.
Katika Agano Jipya, Luke chapter
1:27.
sura ya kwanza mstari wa 27, nalo neno linasema ya
Still God leading earth or church by good families.
yaani hapa nataka tu kukuelekeza uelewe ya kwamba Mungu hutoa mwongozo duniani kwa kupitia familia nzuri.
God gave for Abraham good family.
Alimpa Abrahamu familia nzuri.
Abraham born Isaac.
Ibrahimu akamzaa Isaac.
The Isaac is good family they have, Rebecca.
Isaac naye akawa na familia nzuri, na Jacob pia,
And Jacob. And 12 daughters.
na akawa na vijana 12.
From Judah to came Jesus Christ families.
Na kupitia uzao ule ukoo wa Juda, Yesu pia akazaliwa.
Joseph and Mary.
Na hapo ndipo tuliwapata Yusufu na Mariamu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Read it.
Luke chapter 1:27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Again, Luke 1:5-6. Zacharias and Elizabeth families.
Luke 1:5 verse 5 and 6. Aya, Luka 1 mstari wa 5 na wa 6. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti.
The New Testament.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Hallelujah.
Haleluya.
So the New Testament is church lives good family, Joseph and Mary,
Tumeona katika Agano Jipya familia nzuri ya Yusufu na Mariamu, na bado tukaona nyingine ya Zakaria na mkewe Elizabethi.
and Zacharias, Elizabeth. God says, especially Zacharias and Elizabeth,
Na Mungu anasema na sana hapa kwa Zakaria na Elizabethi,
both lived blamelessly.
hawa tumeambiwa katika mstari ya kwamba waliishi maisha bila ya lawama.
Today I pray for this congregation, for this couple.
Na sasa leo hii naombea nyinyi wanandoa mlio hapa,
God lived without blameless.
mkuelewe ya kwamba Mungu aliwafanya wakaishi bila kuwa na lawama. Hata nanyi pia naombea ndoa zenu zisiwe na lawama.
Without blamelessly,
Kwa sababu mkiishi maisha ya kutokuwa na lawama,
you lead family and church.
familia yenu itasimama na pia mtaweza kuelekeza na kuongoza kanisa.
Family's model of Jesus Christ.
Kwa sababu sasa huo ni kielelezo kizuri katika familia ya Yesu Kristo.
Is world by destroyed by evil.
Dunia inaangamizwa na yule mwovu,
So by this good family, God changed the world.
lakini kupitia kwa familia nzuri Mungu anabadilisha ulimwengu.
That address is church.
Na sasa hiyo ndiyo kanisa.
Are you okay?
Tunapatana.
Hallelujah.
Haleluya.
Today God wants to reveal his purpose in your family.
Sasa Mungu anataka tuangazie ni kazi au ni jukumu lipi ambalo anatupatia katika familia.
I repeat again.
Nataka kurudia tena.
Today God wants to reveal his purpose in your family.
Mungu anataka kudhihirisha ama kutoa ufunuo wa yale anayotarajia katika familia zetu.
Hallelujah. Say amen.
Sema amen.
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 Are you here?
Uko hapa?
Hallelujah. Be keeping your promise to the end.
Weka nadhiri yako uliyoweka tangia mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
You are living by showing Jesus as an example to your children.
Sasa katika maisha ya watoto wako udhihirishe Yesu aonekane hata kwa watoto wako.
You are forgiving each other so that the enemy doesn't not enter your mindset.
Sasa ujizoeshe kuwa na msingi wa kusameheana ili shetani asiingilie maisha yenu.
Yes. The church is also preparing a covenant renewal program for you.
Na sasa hata kanisa pia linatayarisha agano hili la kufanya agano jipya katika uhusiano wenu.
The marriage counseling.
Na ni katika mafundisho ya ndoa.
The marriage counseling department they have, Papa, in the church.
Je, sasa ni vizuri kuulizana katika kila kanisa, je, kuna hiyo department ambayo inatoa ushauri nasaha kwa wanandoa?
No? Is there?
Sasa iko kuna hicho kitengo katika kanisa ambacho ni cha kutoa marriage counseling.
Yes, kunayo. There is. Yeah.
Marriage counseling.
Kuna hizo ofisi.
Yeah.
Some conflicts they connect at this office.
Je, kuna wakati mwingine mnaletewa matatizo ambayo yanahusiana na ndoa, mtatue?
Sana, sana.
And new marriage, young people, love and wife,
Na wale wachanga ambao ndio wanaanzisha ndoa wanakuja kwa mashauri.
Yes.
single mom and dad is died.
Je, katika hizo ofisi zenu mmekutana na wale wazazi wa mzazi mmoja, single father, single mother family, mmepatana nao?
Wako.
Yes, build this office, okay?
Sasa kama kanisa lako hakuna hicho kitengo, unahitajika kuwa na hiyo ofisi ya ushauri.
Hallelujah. So the church is also preparing a covenant renewal program for you by this office,
Haleluya. Kwa sababu kanisa pia lina kupitia kwa hiyo ofisi linaandaa kufanywa upya kwa agano kwa wanandoa kupitia kwa hiyo ofisi ya mashauri
by the Marriage Council office. Department was also established
ambayo inahitaji kuwa imeanzishwa katika kila kanisa.
by people with the grace of God.
Na linaanzishwa, hiyo ofisi inaanzishwa na wale watu ambao wameneemeshwa na Mungu.
Your covenant must be kept until the Lord comes.
Ile agano linahifadhiwa na linahitajika kuwa na msingi imara.
Definitely, yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Keep to Jesus is coming time. Keep this covenant to Jesus is coming time.
Na hili agano ni la kuhifadhiwa mpaka Yesu atakaporudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, sir. So you are expected to be an example to your children
Sasa wewe unahitajika kuwa kielelezo kwa watoto wako,
and the next generation.
na ndio iweze kuenenda hata katika uzao unaofuata.
Is correct? Really?
Tunaelewana?
For the next generation, for the children's model.
Sasa hata wale ambao watakuja nyuma yako, uzao utakaofuata, unahitajika kuwa umetoa kielelezo kutoka kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us look at the Bible verse.
Acha tutazame Biblia
Ephesians 5:1-6.
katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Zikataeni njia za kipagani, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Enough. Again, number 21.
Verse 21.
No, 5:21.
5 verse 21. Mstari wa 21 wa Efeso 5. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Continue.
Ukiteremka hapo chini, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Yeah.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi aliitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
Mm.
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Mm.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Mm.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa mtu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hallelujah.
Amen.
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 To Jesus Christ coming, the second coming time, don't miss these words.
Sasa tunapojiandaa katika kuja kwa Kristo mara ya pili, usipitwe na haya maneno.
Families. This is a commandment of the couples and the families.
Sasa haya ni mafundisho kwa wanandoa katika Agano Jipya.
The New Testament. From Genesis 2 up to this verse,
Kuanzia pale Mwanzo na hata na kifungu hiki ambacho tumesoma.
God preached the good families, and Jesus preached the good families, even Paul preached the good families foundation.
Kila mahali utaona ya kwamba Agano la Kale la Jipya Yesu anafundisha mambo ya familia nzuri.
So, what say Paul? Number 22.
Mstari wa 22 pale Paulo anasema nini?
Mama, by fear of God for husband submit.
Anasema ya kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana Yesu.
Baba, for fear of God submit for wife.
Mm.
Na wewe ujipeane kwa mke wako.
Fear of God.
Sasa haya ndiyo mashauri na ndiyo amri ya Mungu inasema.
Don't miss fear of God from the couple.
We nyinyi mkiwa kama wanandoa, msikose kufuata huu mwelekezo wa Mungu
For talking, for working, every fear of God is necessary.
katika kutembea, kuenenda kwako katika kazi zote. Ni vizuri kukumbuka yale Mungu amesema.
Hallelujah. The church couples model is
Haleluya. Na sasa mfano mzuri wa kanisa ni wanandoa wale walio kanisani.
just like the Christ and the church model.
Sasa yule mfano mzuri wa kufuata ni ule wa Kristo na kanisa.
Christ is a husband,
Sasa Yesu ni kama ndiye mume, nalo kanisa ndilo kama mke.
church is wife. That model is you.
Na sasa huo mfano mwingine ni wewe.
So through life, don't miss God's fear.
Kwa hivyo usikose kuwa na mwelekezo ule wa kiungu.
Without God's fear, the family destroyed.
Bila kufuatilia huu msingi wa Mungu, familia zinaangamia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
This is the Lord command. His grace about abundant to you, so that you may fulfill it.
Sasa hii ni amri ya Mungu ambayo ni ya kufuatwa na kila mmoja wenu. Kwa neema ya Mungu muifuate.
Trust is important between spouse.
Hali ya kuaminiana ni kitu cha muhimu sana katika ndoa.
Trust very important.
Ni muhimu sana kuwa unaweza aminika.
Wife is husband, trust. Husband and wife, trust.
Wewe kama ni mwanamke, uwe mume wako anakuamini, na wewe kama ni mwanamume, mke wako awe anakuamini.
It's very important forgiving each other.
Yes.
It is very important forgiving each other.
Na ni vizuri hata katika maisha ya ndoa kuwa na hali ya kusameheana,
Trust. If this is not done, the house will collapse.
na bila kuombana msamaha na kusameheana, nyumba itabomoka na familia itaporomoka.
The house collapse, the family collapse, the church collapse.
Na familia ikiporomoka, na kumaanisha hata na kanisa pia imeporomoka.
So keep the trust.
Kwa hivyo wekeni hiyo hali ya kuaminiana na uaminifu katika ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
The name of Christ is blessed per made by you.
Jina la Yesu Kristo linafaa lipate kuenea vizuri kwa kupitia matendo yetu.
Yes. It's correct?
Je, hapo tutakubaliana?
Yes. People will stumble over you.
Watu wengine watajikwaa kwa ajili yenu ama watakujia ninyi.
I show you Mark 9:42.
Katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 42, Mark 9 verse 42 nasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Again, read 42.
Ni Marko sura ya 9 mstari wa 42. Neno linasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Yes. We show Christ by being an example to others, not a stumbling block.
Sasa sisi tunafaa kuwa kielelezo chema cha Kristo, si kwa kuwakwaza wengine, bali kwa kuwapa mwelekeo mzuri.
Our marriage is
Katika ndoa zetu,
a model of the marriage of Christ and church.
tukiiga mfano wa ndoa kwa kupitia Kristo na kanisa lake.
Model, yeah.
Huo ndio mfumo ambao tunafuatilia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Say you are model. You are a model. Say.
Sema wewe ndiye kielelezo ambacho Mungu anatumia.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Say.
Mwambie wewe ndiye mfumo mzuri ambao Mungu anatumia kama kielelezo hata kwa wengine.
Our marriage is a model of the marriage of Christ and the church.
Mfumo ambao sisi tunazingatia wa ndoa zetu ni kama ule tu tunaiga wa Kristo na kanisa lake.
As we read earlier in Ephesians,
Na kama tunavyosoma katika kitabu cha Waefeso,
wife must obey their husband unconditionally.
mke anafaa amheshimu mumewe bila masharti.
Must obey unconditionally.
Sasa hapo sikia, si ukipenda,
Hallelujah. Must obey.
lazima umtii mume wako.
Must unconditionally.
Sasa hapo usiweke ati nitakuheshimu kama nini ukifanya. Hapana, sharti ni moja, uheshimu mume wako.
Yeah. Yeah.
Period.
Husband, say amen.
Haya, wewe mume sema
Amen.
Husband, yes.
amen.
Amen.
Husband, you must love your wife unconditionally.
Na wewe mume, kumpenda mke wako si wakati mwingine, kila wakati, na ni lazima umpende mke wako,
Must, must. Love must.
na isiwe na masharti, umpende tu hivyo alivyo.
You give love, why not you obey?
Amen. Sasa kama utampenda, unafikiri atakosaje kukutii?
Without love, not obey.
Lakini kama humpendi, hata yeye atashindwa kukutii.
Maybe she give a box.
Saa hiyo sasa ndio utaona magumi yakirushwa hewani.
So, love is important.
Upendo ndio msingi na ni muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ give the soul in by love.
Sasa Yesu alijipeana yeye hata uhai wake ni kwa sababu ya upendo.
The cross by love.
Akatundikwa pale msalabani kwa sababu ya upendo.
He came from glory to down by love.
Alitoka mbinguni akashuka hata hapa duniani kwa sababu ya upendo.
We are the love of children.
Kwa sababu anawapenda sisi watoto wake.
So your cup foundation is love.
Sasa nanyi msingi wenu katika ndoa yenu uwe umefunganishwa na upendo.
So you give love, she obey.
Wewe mume umpende bila masharti, bila kuweka vikwazo ama vijisababu, mpende hivyo alivyo.
Unconditionally. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
There is no doubt that a wife who is loved will obey.
Hakuna mke ambaye atajua ya kwamba anapendwa ambaye atakosa kutii.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to eat good food, always give it love.
Kama unataka kula chakula kizuri, anzia kwa kukipa mapenzi au upendo.
Especially. Hallelujah.
Haleluya.
You need good food.
Yeah.
Wewe unapenda chakula kizuri?
Good ugali.
I need.
Ugali mzuri?
Yeah.
Give love.
Peana upendo.
She cook ugly.
Peana mapenzi, uone chakula kitakuwa kizuri.
Without love, maybe she not give breakfast.
Lakini kama utamnyima upendo, hata breakfast mara nyingi utatoka bila kupata.
She is saying, oh, I am sick, I am sick.
Hata atasema ninajihisi mgonjwa mgonjwa.
Hallelujah. Love is important to couple.
Haleluya. Upendo na mapenzi ni muhimu sana kwa wanandoa.
Yes. We have the love children.
Yes.
We have the love children.
Na hata watoto pia tunahitaji kuwapenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Otherwise, you won't be able to handle wife like this. They'll drive you crazy.
Na wewe usikilize hapa vizuri. Usipompenda na kumpeleka mke wako kwa njia ya upendo, ye atakupelekea uwe na wazimu wewe.
Yes. Women's lives are hard if they are not loved.
Mikono ya wanawake ni migumu wasipoonyeshwa upendo.
It's good.
Watakukimbiza.
They have called me.
It's not enough to Jesus just say, I love you with words.
Na kulingana na maneno ya Yesu, haitoshi tu kumwambia tu kwa maneno ninakupenda.
Practical.
Inahitajika vitendo, practical.
For example, sometimes you give some material or,
Yeah. Unaleta hata zawadi ambayo inashikika hivi, mpatie ahisi vizuri.
yeah, pant and his name.
Yeah, hata unamletea, hata ingine unamletea hata ile ya ndani mzuri mzuri maridadi, unamwambia hii ni yako.
Give it. Take. Really? Papa, please give, okay?
Yeah, hata enda pale muletee.
Restore your home, restore your marriage.
Sasa ile ndoa itafanywa upya.
Hallelujah. So his gift is very important.
Hako kazawadi unaweza ona kakiwa kadogo hivyo, ni muhimu sana katika hiyo ndoa.
Some food gift without out of home to hotel sometimes.
Yeah. Hata wakati mwingine ikiwezekana, mtoe muende naye pale kwenye hoteli.
Yes.
Muume kakitu hapo.
Hallelujah. It is not enough to just say, I love you.
Haleluya. Sababu maneno matupu kumwambia ninakupenda hayatoshi.
It also includes going to the bedroom for sex. Yeah, it's important.
Na pia uongezee hata kwenda katika hicho chumba cha ndani na kufanya mapenzi pia bado inaonyesha upendo.
Husband, take time to kiss your wife.
Chukua muda wako, mpige busu mke wako, si ni wako?
I ask you one question, Papa.
Yeah.
Na acha nikuulize swali wewe.
Yes.
Please kiss your wife. Now.
Now,
Haya, tuulize watu.
You are model.
Hii sikutumia watu.
Please. Start.
she is ashamed. She is ashamed.
Mama, give your gift.
I am ready, but she is ashamed.
Okay, so kiss him.
Haya, wimbo
Oh, here.
Papa.
gitu.
Fighting mom here.
Again, you. Again.
Where?
Ona jilipizie kisasi.
Where?
Yes. Yes. Glory to
Hii tu unaweza ona tu kama ni mzaha, lakini ni kufufua upya, Inaitwa restoration.
This is restoration. I think all of you give for the lunch time for family, isn't it?
Yeah.
You give for lunch time and breakfast time and some.
Natumai ya kwamba huwa mnapata nafasi ya kupata chakula cha asubuhi pamoja, labda hata cha mchana pamoja.
As the same, give for your wife time and husband time.
Otoria, kama vile huwa unapata nafasi ya chakula cha asubuhi na lunch, hivyo hata mke wako mpatie wasaa.
Hallelujah.
Amen.
And your wife makes your husband happy to that they say, I love you anytime.
Tenga wakati. Na wewe mke, hakikisha yale matendo unayomfanyia mumeo ni yale yatamfanya hata naye anakuambia hayo maneno anakupenda.
Okay, look at couple to couple.
Hebu tazamaneni, mtazame mzuri, mwambie I love you, mwambie ninakupenda.
Say, I love you. Say, say, say again.
Mwambie tena ninakupenda, mwele, mwambie
Say, say, I love you. Say, you are the model of Christ.
mwambie tu wewe ni mfano mzuri wa Kristo na ninakupenda.
Yeah. Yes. God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Give them will and they will be happy if they.
Wapatie na wao watafurahia.
Advise wives to take this opportunity to do this before everything is a bedroom for love making.
Yes, kama.
I advise wives to take this opportunity to do this before entering the bedroom for loving making.
Ninawapea ushauri wanawake wanapo hata enda katika vyumba vya kulala waonyeshe mapenzi hata pia kwa wanaume wao.
At the bedroom playing,
Hata kama ni kucheza cheza kidogo hapo mnacheza.
the issue of cleanliness is
Haya, nĩguo.
paramount important.
Sikiliza, sikiliza.
Important.
Na hapo hiyo bedroom iwe safi. Usafi ni muhimu sana.
Bedroom is clean.
Inahitaji yes, mahali safi.
The is clean.
Hata mwili uwe ni safi.
Hallelujah.
Haleluya.
After that we play football.
Uchafu hauleti kapicha mzuri, lakini mambo yakiwa safi hapo, mavazi, mwili, watu wameoga, wamekuwa wameng'ara, sasa hata huo mchezo mwingine utakuwa mzuri.
Hallelujah. The issue of cleanliness is of paramount importance.
Hayo maneno ya usafi ni msingi na ni jambo la muhimu sana.
It is important to maintain the same purity that was present during to engagement period.
Na sasa pia ni vizuri usafi usiwe tu ni wa mwili, lakini hata wa ndani ya roho, kama vile mlivyoanzisha ndoa yenu, huo msingi wa usafi udumishwe hata katika ndoa.
Again, say, yeah, it's important.
Ni umuhimu sana, nasema nisisitize ya kwamba usafi huo ambao mlianzisha nao ndoa yenu uendelezwe, mtu asijiingize katika mambo mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians 7,
Wakorintho 1:7, Wakorintho wa kwanza 7 basi
7, verse 2.
mstari wa pili. Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Number 3.
Mstari wa tatu, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo.
Stop. This means
Inamaanisha nini?
he concluded the gift.
Kumalizia hii zawadi.
Every question he give husband. Number 3.
Haya. Mstari pale wa tatu tunaambiwa ya kwamba mume na ampe mkewe haki yake.
Number 4.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Mstari wa 4.
Number 5. For prayer.
That's fine.
Number 5, yeah.
Mstari wa 5, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, Ili mpate faragha ya kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Yes, this is the principle of the marriage.
Sasa huu ndio msingi wa maisha ya ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
A wife should please her husband unconditionally.
Mke anafaa kumfurahisha na kumridhisha mumewe bila.